Max ni winga, lakini tunasema ni wale mawinga wa kisasa. Winga ambaye sio tu anasaidia timu ana spidi, anacheza cross vizuri, lakini mtu ambaye timu ikiwa haina mpira pia ana uwezo mzuri wa kuja kukaba, kukaa kwenye eneo la kiungo na kukaba vizuri. Na kama unakumbuka kuna baadhi ya gemu ambazo amewahi kuchezeshwa kama kiungo chini ya kocha Miguel Gamondi kwa sababu ya uwezo mkubwa ambao amekuwa akionyesha mara nyingi kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni winga wa kisasa, winga mwenye uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi, kufunga inapopatikana nafasi ya kufunga. Lakini siku hizi timu nyingi zinapenda mawinga ambao timu ikienda kushambulia ikipoteza mpira naye anakuwa sehemu ya wale ambao wanakuja kukaba. Na Max Nzengeli ni mmoja ya wachezaji ambao wana huo uwezo kwamba ana uwezo mzuri wa kwenda kushambulia, lakini once timu inapoteza mpira yeye pia anakuwa sehemu ya kwanza kukaba na kuifanya timu iweze kupata balance nzuri ikiwa pia haina mpira, kitu ambacho makocha wengi duniani huwa wanakipenda, na ndio maana siku hizi pia hakuna wale mawinga ambao kiasili ni mawinga moja kwa moja. Yaani siku hizi wanataka wa mawinga ambao ni half winger halafu half midfield. Yaani kwamba uwe na uwezo wa kumtumia kwenye maeneo yote mawili. Mawinga wale wa kizamani, wale mawinga asilia ambao ni kukimbia kwenye mstari, kukimbia na kucheza cross, siku hizi hawatumiki sana. Na ndio maana ukiangalia watu kama kina Tuisila Kisinda, wakati timu iko chini ya Papa Mwinyi Zahera na makocha waliopita, alikuwa miongoni mwa wachezaji bora sana. Alipokuja Nabi akaiswichi timu kuitoa kwenye mpira wa zamani kumleta kwenye mpira wa kisasa, Tuisila Kisinda alianza kukosa nafasi. Baadaye amerudi Yanga mara ya pili, akawa amekosa nafasi kabisa. Kwa mpaka anakuja kuondoka. Hicho ni kitu pia ambacho kimewakuta wachezaji wengi ambao ni mawinga asilia, kwamba sasa timu hazitaki tena kutumia mawinga asilia, especially timu kubwa zinataka kutumia mawinga ambao nusu ni winga alafu nusu ni kiungo. Na Max Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji wa aina hiyo. So kwa uwezo ambao ameonyesha na namna ambavyo anacheza ndani ya kikosi cha Young Africans, kuna sababu zaidi ya 100 za kumfanya yeye aendelee kubakia kwenye timu na kuongezewa mkataba mpya, kuendelea kusalia ndani ya Young Africans kwa na uwezo wake ambao ameuonesha. Lakini pia kwenye mpira tunasema usajili wa kwanza kwenye timu ni kubakisha wachezaji ambao walifanya vizuri kwa msimu uliopita. Sasa mchezaji ambaye amefanya vizuri sio lazima awe kwenye kikosi cha kwanza. Kwa mfano ukienda Simba, wachezaji ambao walifanya vizuri msimu uliopita, Ladack Chasambi ni mmoja wa wachezaji ambao walifanya vizuri msimu uliopita kwa sababu takwimu zake ziko high, ziko juu. Kwa maana ya kwamba amefanikiwa kuhusika kwenye zaidi ya mabao 7 na kuendelea. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini hakuwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kufanya vizuri sio kuwa kwenye kikosi cha kwanza. Yaani kufanya vizuri ni kufanya vizuri kwenye takwimu zako ziwe ziko juu. Kwa mchezaji inawezekana akawa hajapata muda mwingi wa kucheza, lakini muda ambao amecheza amefanya kitu bora. Kwa hiyo huyo unambakisha kwenye timu, kwa sababu kuna wakati atakuwa kwenye kikosi cha kwanza na atakupa kitu bora zaidi. So kwa Max kubaki au mchezaji mwingine yote kubakishwa kwenye kikosi cha Young Africans kwa wale ambao walifanya vizuri, ni jambo la kwanza ambalo ni zuri na ni jambo la kwanza ambalo linaweza kuifanya timu kutoka pointi moja kwenda kwenye pointi nyingine kwenye level ya kiushindani.